Kuwa na pupa siku zote, ana pupa, ana papara, ana haraka na mambo ya kheri. Hayo anayasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratul Isra anasema wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair wa kana al-insanu ajula. Wa kana al-insanu ajula, na amekuwa mwanadamu ni mwingi wa pupa. Katika suratu Ad-Dahri Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna haulai yuhibbuna al-ajila. At-tayru sabbahahu wal-wahshu majjadahu wal-mawju kabbarahu wal-hutu najahu wan-namlu tahta as-sukhuri as-summi qaddasahu والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado na mfululizo wa mihadhara katika mji huu wa Burundi, katika jiji hili la Bujumbura, na hatimaye leo tupo katika eneo hili la Uarabuni katika msikiti huu Masjid Sunni. Maudhui ambayo nimependa kuiwasilisha kwenu, tabi'atul insani fil Quran. Sanaishu ma'a kitabillah, tutaishi na Qur'ani tukufu, na leo hii tutaishi na aya zinazozungumzia tabia za mwanadamu. Kwa hivyo anwani inasema tabia za mwanadamu ndani ya Qur'ani. Al-Quran alladhi qala al-Mawla azza wa jalla linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Qur'ani ndio kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia mtume wake Muhammad na kumwambia ya kuwa endelea kukumbatia na kushikamana na Qur'ani uliyoteremshiwa. Ukifanya hivyo hakika yako utakuwa ndani ya njia iliyonyoka.
Akasema hakika ya Qur'ani ni ukumbusho kwako na kwa umma wako, na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya Qur'ani. Nahnu umma ayuha almuslim, rabbuna nurun, sisi ni umma ambao Mola wetu ni nuru, wa nabiyuna nurun, na mtume wetu ni nuru, wa kitabuna nurun, na kitabu chetu ni nuru, wa nur zaid nur zaid nur yusawi nur, au nur ala nur. Nuru jumlisha nuru jumlisha tena nuru sawasawa ni nuru juu ya nuru. Fala yanbaghi lilmuslim an yaisha fi dhulumat, Muislam hapaswi akaishi katika giza ya upotovu. Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, Muhammad ni nuru. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, na Qur'ani ni nuru. Kwa hivyo tutazungumzia tabia za mwanadamu ndani ya Qur'ani. Mwanadamu, ndugu yangu, katika viumbe wa Allah hakuna kiumbe aliyetukuzwa kama mwanadamu. Hatuna budi ya kumshukuru Allah sisi kuwa wanadamu, alafu kumshukuru sana tena kwa dhati kabisa kwa kile kitendo cha kutujalia kuwa umma wa Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra anasema, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza. Wahamalnahum fil barri wal bahr, na tumembeba mwanadamu kumsakhirishia, tumemfanyia wepesi mambo yake, anaweza kusafiri kwa njia kavu. Kama sisi tumetoka Dar es Salaam tumepita katika kona za ajabu kabisa, kona za Bugarama. Wakati tunapita tunasema ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, ewe Allah tusalimishe katika kona hizi zenye mithali kama ya nyoka. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila warazaqnahum min at-tayyibat, na mwanadamu ndiye tumemruzuku kutokana na vyakula vingi vilivyokuwa vizuri. Wafaddalnahum, tukamfadhilisha, tukamfanya kuwa bora kabisa, mimman khalaqna tafdila, kuliko viumbe wote ambavyo tumewaumba. Katika suratu Tin anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile iliyo zuri kabisa. Katika suratul Infitar anasema ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbik ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Ewe mwanadamu, kipi kinachokulaghai wewe mpaka unamkufuru Mola wako aliyemtukufu? Alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba, fasawaka, akakusawazisha katika umbile iliyo zuri, faadalaka, kisha akakuweka katika usawa ulio mzuri, fi ayi suratin ma shaa rakaba, kisha akakupa sura anayetaka yeye. Katika suratul Kahfi anasema walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Iko aya nyingine inaendelea inasema mwanadamu anaahidi ya kuwa hatomshirikisha Mola wake ambaye amemuumba, kama ilivyokuja katika Suratul Kahfi katika aya zilizo maarufu kabisa kabisa. Ndugu Waislamu, niingie katika topic moja kwa moja nikiwa na Qur'ani tukufu. Moja ya tabia za mwanadamu, ahadu tabai'il insan, Ni nature ya mwanadamu, hawezi kubadilika. Na tabia huwa haibadiliki. Kinachobadilisha tabia ni kaburi, alistijal. Tabia ya kwanza kabisa ya mwanadamu ambaye mimi ninaizungumza na weye unayenisikiliza, kuwa na pupa. Siku zote ana pupa, ana papara, ana haraka na mambo ya kheri. Hayo anayasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratul Isra anasema wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair wa kana al-insanu ajula. Wa kana al-insanu ajula, na amekuwa mwanadamu ni mwingi wa pupa. Katika suratu Ad-Dahri Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna haulai yuhibbuna al-ajila wayadharuna waraahum yawman thaqila. Inna haulai, hakika hawa wanadamu, yuhibbuna al-ajila, wanapenda haraka haraka wao. Sisi Waswahili tunasema haraka haraka haina baraka. Katika suratul Anbiya Allah anasema khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun. Mwanadamu ameumbwa, hii ameumbiwa kuwa na papara. Allah anasema kamateni breki zote, nitakuonyesheni alama zangu moja moja, wala msiwe na haraka. Allah yupo. Alba'ratu tadullu ala albairi, ukiona kinyesi cha ngamia ujue ngamia yupo. Na ukimwona mwanadamu huyu Muhammad, huyu Hassan, huyu Nuruddin, huyu Ramadhani, huyu Amur, huyu Khalid, ujue kwamba yuko Mungu. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli ayatin lahu alamatun tadullu ala annahu wahidu. Nasema moja wanawachuoni, maajabu, ajabu ya maajabu, vipi Mungu anaasiwa na anakufuriwa wakati katika kila alama, kila ya kitu alichoumba ni alama tosha kabisa kwamba yeye yupo na ni mmoja. Tabia ya kwanza kabisa ya mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, ndugu zangu, ni kuwa na pupa. Mshairi anasema la ta'jalanna falaysa ar-rizqu bil'ajali ar-rizqu fi al-lawhi maktubun ma'a al-ajali falau sabarna lakana ar-rizqu yatlubuna lakinahu khuliqa al-insanu min ajali. La ta'jalanna, usiwe na haraka, usiwe na pupa, usiwe na papara. Waweza ukaigeuza Kiswahili Kiarabu ukasema la tatapapar, usiwe na papara. Kwa nini? Falaisa rizqu bilajali, riziki haitoki kwa pupa. Arrizqu fi lawhi maktubun maa alajali, riziki yako umeshaandikiwa katika lauhul mahfudh, mbingu ya saba, pamoja na ahadi yako ya kuondoka duniani. Falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, laiti mwanadamu angelikuwa ana subira, sio wapapara, basi riziki ingekuja mpaka miguuni kwake, ingekutafuta badala ya wewe kuitafuta. Lakinahu khuliqa linsanu min ajali, lakini si ajabu, kwani mwanadamu ndivyo alivyoumbwa akiwa ni mwenye papara. Hii ni tabia ya kwanza ya mwanadamu, huwezi kuipinga wala mimi siwezi kuipinga. Tabia ya pili, aljadal alkathir, ubishi. Qur'an imethibitisha hilo katika Suratul Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakana Insanu akthara shay'in jadala. Tena amethibitisha ndani ya aya mwanadamu ni mbishi kuliko wabishi wote. Ubishi wa wanadamu umepelekea Nuh alayhi salam alladhi makatha fi qaumihi alfa sanatin illa 50 aman. Nabiyullahi Nuh huwa awwalu ar-rusul, ni mtume wa kwanza kutumwa. Lakini cha kushangaza ndugu zangu, amekuja kufundisha 950 sana. Asha fi hadhihi dunya 950 sana, miaka 950. Walquranu yaqulu fama amana ma'ahu illa qalil, waliomfuata ni wachache sana. Yaqulu Abdullah ibn Abbas wa ghayruhu, Abdullah ibn Abbas na wengine katika ulama umma wanasema miaka 950 watu waliomwamini watu 80. Watu wangapi ndugu zangu? Miaka 950. Hata ukiwa mwalimu wa English ukafundisha miaka 5 utakuwa una wanafunzi 500,000 pengine. Miaka 5 tu una wanafunzi kibao. Tabia ya pili ya mwanadamu ni ubishi. Ama tabia ya tatu ya mwanadamu albukhl, ubakhili, uchoyo. Hakuna anayeongoza kwa uchoyo kama mwanadamu. Qur'ani imethibitisha katika suratu Al-Isra, Allah aliposema qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Waambie laiti ufunguo wa riziki, mbingu ya saba, wizara ya riziki, zile funguo mngekuwa mnazimiliki nyinyi, basi mngewazuilia watu wengi, msingewapa riziki kwa ubakhili wenu, roho zenu zilizo mbaya kabisa. Wakana al-insanu qatura, na hakika ya mwanadamu ni mchoyo. Mwanadamu anapenda kheri kwa ajili ya nafsi yake tu. Katika suratu Al-Ma'arij Allah anasema innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa akiwa mwenye kupapatika. Idha massahu sharru jazua, mwanadamu hataki matatizo, hataki tabu hata kidogo. Akipatwa na mtihani kidogo wa Mungu, basi anaanza kubabaika, muoga, hofu, anachanganyikiwa. Wa idha massahu alkhairu manua, mambo yakiwa supa anazuia, hataki mtu mwingine apate zaidi ya yeye. Ndivyo mwanadamu alivyo. Anayemzungumzia mwanadamu katika aya hizi ndugu zangu ni yule aliyemuumba. Ndani ya Qur'an anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi hamjui yeye huyo aliyemuumba, yeye mwenyewe kamuumba kwa mikono yake, atashindwa kumjua? Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahu a'lam, Allahu a'lamu bi'abdihi min al-ummi biwaladiha. Allah anamjua mja wake kuliko mama anavyomjua mtoto wake. Hii ni tabia ya tatu ya mwanadamu, kupenda uchoyo, ubakhili. Na moja ya wanawachuoni anamhimiza mwanadamu, anamwambia idha jadat ad-dunya alayka fajud biha ala an-nasi wa'lam annaha tataqallabu fala al-judu yufniha idha hiya aqbalat wala al-bukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu. Idha jadat ad-dunya alayka, dunia ikikukalia sawa, mambo yako yakiwa mazuri, mambo yakiwa supa, basi wafanyie watu ihsani.
Na elewa ya kuwa dunia ni duara, inabadilika. Wahindi wanapenda kusema dunia dorange. Quran nasema wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas yaum lak wa yaum alaik, siku ni yako ni siku ya mwingine. Ukipewa wewe ujue kuna wengine wamenyimwa. Kwa hiyo inazunguka, itafika siku moja kwao. Kwa hiyo ukiwa ni muhsin, mtu aliyekuwa mwema, unakumbuka watu, ujue siku na wewe mambo yakikaa vibaya watu hawatokutupa. Umar ibn Abdul Aziz alikufa akaacha watoto wa kike zaidi ya 9. Anaulizwa, unakufa Amirul Mu'minin, unamiliki pesa chungu mzima, unasema zitoke zote sadaka, watoto wako utawaachia nini? Anasema ihsani zangu kwa viumbe wa Allah ndiyo itakayookoa watoto wangu. Mimi nikifa lazima watoto wangu watakutana na mtu ambaye niliwahi kumsaidia, atasema huyu ni mtoto wa marehemu fulani, hatokubali apate taabu. Na waombeni wanangu muwe wenye ikhlasi na nyinyi mtendewe wema kama baba yenu nilivyotenda wema. Katika Suratul Qasas Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mambo yako yakiwa sawa na watu na wewe wafanyie ihsani. Katika aya iliyo maarufu aliposema pale wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tumia kila alichokupa Mwenyezi Mungu kwa kutafuta maisha bora ya akhira. Uhai tumeletwa duniani kwa ajili ya kuitafuta akhira. Anatuhimiza ya kuwa akhira tusiisahau, tuwekeze akhira asilimia 60 hadi 70, duniani tuwekeze asilimia 30 tu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako duniani ukasema mimi ni mtu wa msikiti, mimi na tasbihi tu na kuwa namsabih Mungu, sitafuti riziki. Dunia pia usisahau. Lakini Allah qaddama al-akhirata 'ani ad-dunya fi hadhihi al-ayati al-karima, ametanguliza akhira kwanza, akasema tafuteni akhira, alafu akasema msije mkaitafuta akhira asilimia 100 mkasahau dunia. ولذلك ثبت عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال في الحديث الصحيح الصريح: وإذا رأيت زخارف الدنيا فقل اللهم إن العيش عيش الآخرة. Mtume anasema ukiona dunia namna inavyopendeza na imepambika, basi isikubabaishe, sema ewe Allah, hakika maisha bora ni akhira. Kwa hivyo wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na wewe fanyia watu wema kama Allah alivyokutendea wema, wafanyie ihsani kama Allah alivyokufanyia ihsani. Ama tabia ya nne ya mwanadamu, ndugu yangu Muislam, hubbuhu lkathir lidhukuri wa bughdhuhu lkathiri lilinath, kupenda sana watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Nani anaweza akanyanyuka katika msikiti huu Masjidu Sunni akasema mimi peke yangu napenda Mungu anipe wa kike watupu tu? Tunasema kidume bwana, dume. Dume mwingine anakuwa hashash, mabangi. Angalia, omba mtoto wa kheri, sio mtoto wa kiume tu. Mtume Muhammad alikuwa anaongoza kwa watoto wa kike, mnajua hilo Waislamu eh? Alikuwa na watoto 7, thalathatu dhukur wa arba'atu inath, watatu walikuwa wanaume na wanne walikuwa wanawake. Tena wanaume wamekufa wakiwa wachanga, wamebaki wa kike, anaishi nao raha mustarehe kabisa na watoto wake wa kike. Dunia ya sasa inabadilika, waulizeni wazazi wetu wenye watoto. Sasa hivi inafika sehemu huenda mtoto wa kike akamfaa mtoto nani baba wazazi wake kuliko mtoto wa kiume. Tunaona jamani, dunia hii ni shule, ad-dunya madrasa.
Tunaona watu wenye watoto wa kike wanaolewa, mara moja yuko Dubai, mwingine yuko Saudia, mwingine yuko London, mwingine yuko Canada, jinsi wanavyokumbuka wazazi wao. Nenda wa kiume huko, akizama amezama moja kwa moja. Qur'ani inanukuu sasa mimi na wewe. Sikiliza vizuri wewe Abu Abdillah, sikiliza vizuri wewe Abu Mukhtar. Qur'ani inasemaje kuhusiana tabia hii ambayo mimi ninayo na wewe unayo? Qur'an inasema katika suratu Zukhruf, wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, na ikiwa mmoja wao atapewa bishara, bimaana kwa mtoto wa kike, basi sura yake inageuka inakuwa ya huzuni, sura inakuwa nyeusi, sura inajaa masikitiko ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Kapata mtoto wa kike. Katika suratu An-Nahl anasema, hii ndo mbaya zaidi, sikiliza vizuri. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab saa ma yahkumun. Na ikiwa atabashiriwa mmoja wao kwa mtoto wa kike, uso wake hubadilika, huwa nyeusi kupita kiasi, na uso unajaa masikitiko ya hali ya juu. Yatawara min alqaumi, inafika sehemu anawakwepa wanaume wenzake, eti anaona aibu kwa kupata mtoto wa kike. Anajiuliza maswali mengi sana, anasema ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, nikanaye tu huyu mtoto nilee au nikamfukie akiwa hai. Walidhalika antum ta'lamuna jayidan anna al-araba qabla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanu yaqtuluna albanat, walikuwa wakiua watoto wao wa kike. Ndio maana aya ikateremka inasema, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na watoto wa kike waliouawa pasina hatia wataulizwa siku ya Kiyama, mmeuawa kwa ajili gani? Yaqulu ahadu ulamaina alajilla, mmoja ya wanawachuoni anasema, in razaqaka Allahu bintan qabla waladin fa'lam anna albarakata fil banat, Allah akikupa mtoto wa kike, firstborn wako akiwa wa kike, elewa ya kuwa baraka za Allah zinamiminika kwako. Falamma suila wa kaifa dhalika, alipoulizwa una ushahidi gani juu ya hilo ya kuwa mtoto wa kike ni kuanza kwa mtoto wa kike ni kheri na baraka, ushahidi alitoa mwingi. Ushahidi wa kwanza anasema mtoto wa kwanza wa Mtume Muhammad alikuwa ni nani? Wa kike. Masheikh, alikuwa ni nani? Zainab. Akatoa ya pili akasema, alquranu qaddama albinta ala alwalad, Qurani imetanguliza mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume katika suratu anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Ufalme wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yasha'u inathan, atampa amtakaye mtoto wa kike. Wa yahabu liman yasha'u adhukur, na atampa amtakaye mtoto wa kiume. Katika aya hii katanguliza wa kike au wa kiume?
Aya inasemaje jamani? Hebu semeni kwa Kiswahili. Atampa amtakaye mtoto wa malizia, mtoto wa kike. Kwa hiyo akasema dusturu alquran idha qaddama shay'an ala al-akhari yadullu ala anna al-awwal afdal. Hadha istinbatan li ahadi ulamaina al-ajilla. Kwamba Qur'an ina tabia ikitanguliza kitu kabla ya kitu, kilichotangulizwa ni bora kuliko cha pili. Akachukua tena istinbat katika suratul Fathi, Allah aliposema muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, katika ibada ya haji ametupa option mbili: nyoeni upara vichwa vyenu au mupunguze. Kati ya kunyoa na kupunguza, ipi bora katika ibada ya hija? Ala ta'lamuna anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama daa lilmuhalliqina thalathan faqala allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Allah, ndani ya ibada hii ya hija wote walionyoa upara wasamehe makosa yao. Mara tatu kasema. Waliopunguza wale wakasema ya Rab, ya Rasulullah, walilmuqassirin, na wale waliopunguza tuombee. Akarudia tena, ewe Allah, wasameh makosa yao walionyoa upara. Wakasema Mtume, basi na sisi. Akarudia mara tatu. Mara ya nne akasema na wasamehe waliopunguza. Fadalla ala anna alhalqa afdalu mina alqasr, kwamba kunyoa ni bora kuliko kupunguza. Kwa hiyo kwa kuwa kunyoa ndio kumetangulizwa na ndio iliyosisitizwa ikawa bora, katika sura nyingine, Sura Shura, Qur'ani inasema kwamba mtoto wa kike ukipewa ni bora zaidi, na ndio maana fil hadithi sahihi, idha razaqa Allahu abdahu thalathan au thintaini min albanati farabbahum tarbiya sahiha islamiyya illa dakhala aljanna au kama jaa, kwamba Allah akikupa watoto wa kike watatu ukawalea katika maadili mazuri ya Kiislamu, wanajisitiri, wastaarabu, wanajua kukaa, mpaka ukawaozesha kwa waume zao, wallahi wale watoto watakuwa ni kinga kwako wewe na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Sahaba akasema, wewe Mtume, mimi na watoto wawili, sasa wewe umesema watatu, sikujaliwa wa kike wengi ni wawili. Akasema hata wawili ukiwalea hawakutoka katika mstari mpaka ukawakabidhi kwa waume zao, huko wakiharibika shauri lao, haikuhusu tena wewe, wametoka katika dhima yako. Akaja mwingine akasema hata mtoto mmoja wa Mtume, akasema hata mtoto mmoja. Walidhalika haka ahadu ulamaina, mmoja wa wanawachuoni amehadithia anna rajulan tazawaja bimraa, alimuoa mwanamke, kullama anjabat lahu anjabat bintan, kila akizaa anazaa mtoto wa kike. Sikiliza vizuri, inawezekana weye unayenisikiliza ukawa ni mojawapo. Wa kwanza mtoto wa kike, wa pili mtoto wa kike, wa tatu mtoto wa kike. Akawa mama hapumziki, kila baada ya muda mfupi anapachika, anataka mtoto wa kiume. Kila anapompa ujauzito mke wake anahisi kwamba hii itakuwa sawa wa kiume huyu. Wa kwanza wa kike, atakuwa wa pili wa kiume. Utafikiri Mungu mjomba wake anapanga naye, wa kwanza wa kiume, wa kike. Kuja wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, hata wasala adadu albanati tis'an, mpaka wa kike umefikia kuwa 10. Akasema ta huyu simpi tena ujauzito huyu, hata wa 10 atakuwa wa kike. Akatamani kuoa mke mwingine kwa sababu anasema huyu uzazi wake ni wa kike tu. Kuna wanaume tunachukia wake zetu kisa anatuzalia watoto wa kike. Sawa jamani, wazee wangu, mimi naamini sana mawazo yenu yapo au hayapo hayo? Sasa angalia, kuna watu wanatafuta watoto kwa udi na uvumba. Wallahi kuna watu wanasema kabisa, Mungu anipe hata mtoto mmoja tu basi, sitaki mwingine. Anakaa miaka 10 hapati mtoto, anahangaika mahospitali, madawa kienyeji, anaambiwa huna tatizo, anakwambia hata kwa operation niko tayari nipate mtoto. Wewe huoni thamani ya kile ulichopewa. Fatazawaja bimraa akhar, akaenda akaoa mke mwingine. Yabhathu an madha? Anil walad, anatafuta mtoto wa kiume. Angalia mitihani ya Allah. Falamma anjabat lahu azawja athaniya anjabat dhakara, mke wa pili tu anashika ujauzito wa kwanza kazaa mtoto wa kiume.
Angalia tabia za wanaume mbaya kabisa. Nini alichofanya? Fahajara umma albanat, kamuhama yule mwanamke aliyomzalia watoto 9 wa kike. Kamba huyu feki, spare ya Kichina huyu. Sasa bahati mbaya mwanamke aliyomoa anakamtoa mtaa ule ule, huu mtaa unaitwaje? Warabuni. Yuko Warabuni hapa hapa. Pengine mke wake wa kwanza yuko nyumba ya kwanza, wa pili yuko mwisho wa mtaa, mtaa mmoja. Utakwepa vipi kila siku unamkwepa huyu na kwenda kwa yule? Mkewe akapata habari, bwana huyu bwana amekukimbia, akapata jiko lingine mtaa huu tena, kamoa binti wa fulani, na hivyo kashamzalia mtoto wa kiume. Muda wote hata kazi hafanyi, mtoto kamfanya kama kidole, anacheza naye tu. Angalia mitihani ya Allah. Fadhata yaumin, moja ya masiku, yule mama raat zawjaha wa huwa yamurru ala babiha, amemchungulia dirishani, anapita. Jamani, hata kuangalia watoto 9 wale wa kike hataki tena. Anapita njiani, anakwenda kwa yule mama Hamza. Alimuita Hamza mtoto wake wa kiume, Hamza Saifullah, ami yake Mtume, kidume huyu, ndio maneno yao. Huenda mwanamke akawa kidume kuliko dume mwenyewe, hawajui wanaume hilo. Sasa mwanamke alipomwona akasema, mali abi Hamza la yatina wayadkhulu albaba wayadkhulu albayta alladhi yalina ghadbanun alla nalida albanina wallahi ma hadha biaibin fina ma nahnu illa kazar'in nanbutu ma qad wudi'a fina. Allahu akbar! Sikiliza vizuri ndugu yangu, mama ametoa mashairi mazito sana. Kila baba mwenye kuchukia watoto wa kike, fanyia kazi haya. Wallahi ukiyafanyia kazi utashukuru neema za Allah zote. Anasema mali abi Hamza la yatina. Ja, anamtolea mashairi dirishani, baba Hamza anapita, yani anampiga madongo. Ana nini baba Hamza hataki tena kuja katika nyumba yetu? Kibaya zaidi, wayadkhulu albaita alladhi yalina, anaingia hivi hivi, tunamwona nyumba ya pili siku zote, nyumba hii tena haitaki. Ghadbanun alla nalida albanina, baba Hamza amenikasirikia mimi, eti aibu yangu mimi sizai mtoto wa kiume. Wallahi ma nahnu illa kazar'in, wallahi sisi wanawake ni sawa na shamba tu, tunaotesha kile kile kinachopandwa, sio kosa letu sisi. Ukipanda maharage utavuna mpunga, ukipanda ndizi utavuna nanasi. Kwa hiyo kosa sio langu mimi bwana, kosa lako wewe ulioweka hiyo mbegu, mbegu yako ndo hiyo hiyo, sio mimi. Hatukuwa sisi wanawake isipokuwa ni mashamba tu, tunaotesha kile kile kilichopandwa. Jamani, maneno mazuri sio maneno mazuri? Alilia kama mtoto baba Hamza, alijirudi akawa anaishi na wake zake wote wawili. Kwa hivyo tabia ya nne ya mwanadamu, kama alivyosema aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu ni mtu wa kupenda sana watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Katika suratu Ali Imran Allah anasema zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Tabia nyingine ya mwanadamu, wamepambiwa wanadamu matamanio ya kupenda wanawake, si wanawake tu, walbanina, na watoto wa kiume, walqanatir almuqantara min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Amepambiwa mwanadamu matamanio ya kupenda wanawake na watoto wa kiume, mali, fedha, dhahabu, wanyama, mashamba, vyote akaviponda, akasema dhalika mata'u lhayati dunya, yote haya starehe yenye kudanganya dunia tu. Katika Suratul Kahfi anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya kidunia tu. Wayaqulu shair Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u famal malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda alwada'i'u. Kithirisha kufanya mema na kheri, kuwa pamoja, shindana na wenye kupenda kheri. Hakika yako ni msafiri na haijulikani safari yako ni lini. Elewa ya kuwa mali na watoto ni amana, iko siku itarudi kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tabia ya tano ya mwanadamu, ndugu yangu, mwanadamu ni mwingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Zimekuja aya kwa mfululizo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kana al-insanu kafura, hakadha bisighatin mubalagha, na hakika ya mwanadamu ni mwingi kweli kweli wa kukufuru. Akasema faaba aktharu nnasi illa kufura, wamekataa wengi wanadamu, walichochagua ni kukufuru tu. Akasema tena innal insana lakafur, hakika ya mwanadamu ni mwenye kukufuru. Akasema tena innahu la yausun kafur, hakika ya mwanadamu mwepesi wa kukata tamaa ni mwepesi wa kukufuru. Katika Suratu Shura ndo akaja akamaliza akasema fa innal insana kafur, hakika ya mwanadamu ni mwingi wa kukufuru. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fabi'sal qarar. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra, hivi huwaoni wale ambao neema za Mwenyezi Mungu wamezibadilisha kuwa kukufuru? Walidhalika, ukiwa na neema angalia mpaka ikutoke ndo utajua kuwa ulikuwa una neema. Yaqulu shair idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am, ukiwa katika neema ichunge kweli kweli, hakika ya maasi huondoa neema. Wadawim alaiha bishukri lilahi falaha sari'u niqam, dumisha neema hiyo Allah aliyokupa, ing'ang'anie, ichunge, angalia isije ikakutoka. Na neema inadumishwa kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah usipomshukuru huchukua neema yake haraka kabisa. Na kumshukuru sio kusema alhamdulillah rabbil alamin tu, umshukuru kwa vitendo, utumie kama vile ambavyo yeye anavyoridhia neema yake. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Mola wenu amekupeni tangazo maalum ya kuwa mkinishukuru nitakuzidishieni, na mkinikufuru eleweni ya kuwa adhabu yangu ni kali kabisa. Ama tabia ya sita ya mwanadamu, hubbuhu alkathir lilkhairi, mwanadamu kuipenda sana kheri, tena kuipendea nafsi yake. Walidhalika law ishna kama asha sahabatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la umtirat as-samau alayna dhahaba, tungeishi kama walivyoishi masahaba, mvua mbingu badala ya kunyesha mvua ya maji ingenyesha mvua ya dhahabu. Kana sahaba kana ahaduhum yuhibbu alkhaira li akhihi bal rubbama qaddama akhahu an nafsihi, qala ta'ala wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba walikuwa wanawatanguliza wenzao kabla nafsi zao. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, amtofikia wema mpaka mtoe kile mnachokipenda. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatoamini mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachopendea nafsi yake.
Angalia aliyemuumba mwanadamu jinsi anavyomchambua mwanadamu kuwa ni mwenye kupenda kheri sana na kuipenda nafsi yake. Mwanadamu ni mbinafsi. Pale aliposema katika suratu Al-Adiyat, innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Mwanadamu ni shahidi juu ya nafsi yake kuwa yeye ni mpenda kheri kupita kiasi. Idha massahu asharru jazua, shari hataki, ikimpata shari anababaika, anashindwa kuwa madhubuti akaweza kukabiliana na mitihani ya Allah. Daima yeye anasubiri mazuri tu, hategemei mabaya katika dunia hii. Ama tabia ya saba ya mwanadamu, hubbuhu lkathir lilmal, kupenda sana mali. Ushahidi ni aya niliyotangulia kuisoma, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya. لأن الإنسان يظن السعادة من المال أو المال هو السعادة. Mwanadamu anadhania kwamba saada ya kidunia hupatikana kwa mali. Lau kana kadhalika lama asha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam faqiran, ingelikuwa furaha ya dunia ni mali, Mtume Muhammad asingeishi fakiri. Hamjui kama alikuwa fakiri? Hamjui ilikuwa rubbama yamurru alayhi ash-shahru au ash-shahrani walam yuqad an-nar fi baitihi, huenda hata miezi miwili jiko lake halikuwashwa. Wa Aisha kanat taqul kunna naishu bil aswadaini, tulikuwa tunaishi kwa vitu viwili vyeusi, tende na maji. Angalia katika suratu Al-Fajr Allah anasemaje? Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما حبا جما حبا كثيرا. Na mnapenda sana mali nyinyi wanadamu. Na ndio maana katika kutafuta alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, mnadanganyika na uwingi wa kutafuta mali mpaka mnajikuta mmeingia kaburini, mmeghafilika na akhera. Umauti ulipokuchukueni mnajikuta mko kaburini. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa'aw'a. Kukusanya sana mali wakati mwingine ni mitihani, ikiwa katika mali ile hujui haqqun ma'lum, kuna haki maalumu lazima uitoe. Sisi wa Yemen tunasema hagallah, zakatullah, mtu mpaka cha kwake cha kwake na cha Mungu cha kwake. Al-Imam Shafi'i kana yaqul, alikuwa anapenda kusema maneno mazuri sana juu ya mwanadamu kuwa mwenye qanaa. Anasema hiya alqanaatu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani.
Kukinai jamani, kukinai ndiyo utajiri. Shikamana na kukinai, hakika yako utakuwa ni mfalme. Mtazame yule anaimiliki kila kitu katika dunia hii, siku atakapoondoka anaondoka na nini zaidi ya pamba na sanda tu. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni sio mgeni anayekwenda Sham au Yaman, mgeni ni yule anayeingia kaburini usiku wa kwanza, huo ndo mgeni. Kwa hivyo ndugu zangu, moja tabia ya mwanadamu ni kupenda sana mali. Walidhalika yaqulu ahadu ulamaina, inna ad-darahima fi al-amakini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala, wa hiya as-silahu liman arada qitalan, wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan. Anasema jamani, mali, pesa popote duniani pale humpa mtu uzuri, humpa heshima. Unaweza kumkuta kijana mdogo tu ana miaka 30 anaitwa mzee, heshima yako mzee. Mzee mwenye umri wa miaka 80 anaonekana muhuni tu huyu, kisa pesa. Anasema pesa ndio silaha kwa yule anayetaka kupigana. Ushawahi kumuona mtu bilionea anasimama na yeye mbele ya mahakama, mheshimiwa hakimu huyu kanikosea? Nenda wewe, atakupelekea mawakili. Pesa inaongea, na pesa ndiyo ulimi kwa yule anayetaka kuzungumza. Inna alghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qala. Tajiri akiongea porojo, maneno ambayo haina mzani, watu wanampigia makofi, wanaambia safi sana mzee, hapa safi kabisa. Wa inna alfaqira idha tahaddatha bi khata' bi sahhin qalu akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Asimame maskini aongee maneno pointi mtupu, hata maneno ya Mungu akiongea ataambiwa hii sio aya, haikuteremka Maka, imeteremka Uarabuni pale Bujumbura, ya kwako hiyo. Kisa maskini atakachokisema yeye sio sahihi. Anasema hatta alkilabu idha ra'at rajula alghina yawman hannat ilayhi wa harrakat adhnabaha. Hata mbu akimwona tajiri anajua kwamba huyu ndio mzee, anatoa ule mlio ya kutaka chakula. Si mnajua wafugaji wa mbwa, kuna mlio fulani akiutoa anahitaji chakula, alafu mkia anaufanya hivi, heshima na adabu. Wa idha raa yawman faqiran mashiyan nabahat alayhi wa kasharat anyabaha au kama jaa. Amona siku moja maskini, utafikiri anajua kwamba huyu maskini, anampigia makelele, anamtolea meno yote nje. Mali ni neema ndugu zangu, neema kubwa sana ikiwa mtu ataitumia katika njia ya kheri. Asiseme mtu kwamba kuna msemo wa Kiswahili sijui ndio msemo wa Biblia ule, tajiri kwenda peponi sawa anaangamia kupita katika tundu la sindano. Abubakar Siddiq alikuwa tajiri, yuko wapi sasa hivi? Uthman ibn Affan alikuwa tajiri. Khadija mke wa Mtume Muhammad kabla Mtume kumwoa alikuwa akimfanyia biashara zake, yuko wapi? Sema ghaliban matajiri wanajisahau, lakini usiseme kwamba matajiri wote wataenda motoni, si kweli. Kuna Abubakar yuko peponi, kuna Uthman, kuna Khadija, kuna masahaba walikuwa na mali. Sasa mwanadamu anapenda sana mali. Kwa nini anapenda mali? Anadhani kwamba heshima ni mali. Lakini angalia mtihani wa Mungu, wangapi ambao wana mali lakini haheshimiwi kama wengine. Pale wanadamu natakiwa mujue kwamba issue sio mali. Issue ni nini? Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Utukufu unatoka kwa Allah jamani. Ahadu alulama yaqul ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu an-nasu qad malu. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu an-nasu qad dhahabu. Ra'aytu an-nasa qad infaddu ila man indahu fidda Waman la indahu fidda fa anhu nnasu qad infaddu. Naelewa maana yake vijana wa Bujumbura? Anasema daima watu naona wakielekea wanaelemea kwa watu wenye mali, na kwa yule asiyekuwa na mali wanamkimbia. Naona watu wakienda wanawakimbilia wenye dhahabu, na asiyekuwa na dhahabu wanamkwepa. Naona watu wanamiminika kwenye mwenye fedha, na asiyekuwa na fedha wanamkwepa, kama vile mahujaji wanaporudi kutoka Safa na Marwa. Kwa hii ni tabia ya mwanadamu ambaye ni mimi wa kwanza naisema na wewe wa pili. Tabia ya nane ya mwanadamu, kukata tamaa haraka. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Az-Zumar anasemaje? Qul li'ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Waambie waja wangu waliotenda maovu, waliodhulumu nafsi zao kwa maovu na machafu mengi kabisa, wasikate tamaa na rehma za Allah. Usikate tamaa na rehma za Allah. Hakika ya Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Hud anasema wala in adhaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu layausun kafur. Ikiwa tutamwonyesha mwanadamu neema alafu kidogo tukamtikisa mambo yakienda vibaya, anakata tamaa haraka. Na si kukata tamaa haraka, anakata tamaa na hapo kwa hapo anakufuru. Tusikate tamaa. Moja ya wasemaji anasema, ya sahib alhammi inna alhamma munfarijun abshir bi khairin fa inna alfarija Allahu. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu. Allahu yuhdithu ba'da al'usri maysaratan la tajzi'anna fa inna as-sani'a Allahu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Sikiliza vizuri wewe mwenye matatizo. Matatizo hatukosi. Hata uwe bilionea una matatizo. Inawezekana matatizo yako hayapo kwenye njaa, lakini yapo kwenye maradhi. Hayapo kwenye maradhi, yapo kutoelewana wake zako. Hayapo huko, yapo kwa mwanao, hataki kusoma shule na kusumbua. Kila mtu ana stress. Anasema ya sahib alhammi inna alhamma munfarijun, ewe mwenye ham, matatizo makubwa, mwenye dhiki, mwenye tafash, elewa ya kuwa hakika ya dhiki na tafash zinatatulika haraka. Abshir bi khairin, pata bishara njema, mtatuzi wa matatizo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, wakati mwingine mwanadamu hukata tamaa. La tayasanna, basi usikate tamaa. Fa innal kafiya Allahu, kwani hakika anayekutosha katika mambo yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha bulita, utakapopewa mitihani, fathiq billahi, muamini Allah, ndio imani yako iongezeke zaidi. Alladhina katika suratu Ali Imran, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Muislam anapopata matatizo anatakiwa ndio imani izidi. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika yule anayetatua matatizo ni Allah. Wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, wallahi anasema mwanawachuoni huyo, na apa kabisa huna mwingine wa kutatua matatizo yako isipokuwa Allah. Fahasbuka Allahu, daima mtegemee Allah. Fi kulli laka Allahu, na ujue kabisa katika kila jambo Allah yuko pamoja na wewe. Alaysa Allahu bikafin abdah, Hivi Allah subhanahu wa ta'ala hamtoshi mja wake? Amman yujibu almutarra idha daa, ni nani ambaye mja wake maji yanapomfika shingoni yuko hapa tight, nani ambaye anamuondolea matatizo pale ambapo anapomwomba Mola wake? Hii ni alama ya nane katika alama za tabia za binadamu au katika tabia za mwanadamu ndani ya Qur'ani. Katika sura Fussilat Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yasamu al-insanu min du'ai al-khairi wa in massahu sharru fayausun qanut. Mwanadamu anapopatwa na matatizo fayausun, ni mwingi ya kukata tamaa, qanut tena ni yule ambaye anakata tamaa zote kabisa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia muhadhara wetu huu, naomba nikupeni sasa tabia ya mwanadamu nyingine. Tabia ya mwanadamu mwingine ni mwingi wa kujidhulumu na mwingi wa ujinga. Hata usome vipi, mwanadamu bado ni mjinga tu. Wama utitum minal ilmi illa qalila. Na hii elimu mnaiona, mwanadamu kapewa mjanja, anatengeneza simu, anatengeneza makompyuta, malaptop, anatengeneza mandege. Nimepewa ilmu ndogo kabisa katika ilmu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila mwenye kujua yuko aliyomzidi zaidi. Mwanadamu ni mjinga, na Allah subhanahu wa ta'ala anayasema hayo katika Qur'ani pale aliposema katika suratu Ibrahim, wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allah, mlichomuomba, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkisema mzihisabu neema za Allah alizokupeni hamwezi mkazihisabu zote na mkazikumbuka na mkazihifadhi katika kitabu. Innal insana la dhalumun kaffar, hakika ya mwanadamu ni mwingi wa kujidhulumu na ni mwingi wa kukufuru. Zote zinakuja kwa sigha mubalagha, mwingi wa kujidhulumu, mwingi wa kukufuru. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Qur'ani inasema siku ya Kiyama wala hatukuwa dhulumu wao, ndio wale dhulumu nafsi zao. Katika suratu Al-Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mbingu na ardhi na majabali walipelekea amana, akasema ta amana ni nzito, hatuwezi kupokea. Mwanadamu kaubeba amana mwenyewe na akashindwa kuitekeleza. Hakika yake ni dhaluman, mwingi wa kujidhulumu, jahulan, na mwingi wa ujinga. Ujinga ni ugonjwa ambao ni mkubwa sana. Lidhalika kama huwa maarufun ladaykum ayuha alahibba, arrijalu arba'a, watu wako sampuli nne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fas'aluhu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anajua, Allah akampa ilmu na anajua kwamba mimi ninajua, huyo kweli ndio alim, basi muulizeni maswali yenu. Wa kwanza huyo. Wa pili, wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fadhalika jahilun fa'allimuhu. Wa pili ni mtu ambaye ni jahil, hajui na anajua kwamba hajui, alhamdulillah, basi huyo ni jahil, mfundisheni, msaidieni. Wa rajulun yadri, na mtu wa tatu ni mtu ambaye anajua, ana ilmu, wala yadri annahu yadri, hajui kama anajua, daima anajiweka nyuma. Fadhalika mughafilun fanabbihuh, hakika huyo ameghafilika, kajisahau, kasahau yeye ni nani, mzindueni, mwambieni yeye ni nani. Wa rajulun wanne, rajulun la yadri, hajui, wala yadri annahu la yadri, na hajui kama yeye hajui. Huyo ndo shida sasa hapa. Fadhalika mukabirun Fahbusuhu au fahbisuhu, huyo ana kibri, mfungeni. Waqala akhar, na mwingine akasema alaysa min albalwa biannaka la tadri wa annaka la tadri biannaka la tadri idha kunta la tadri walasta kaman dara fakaifa idhan tadri biannaka la tadri ara aljahla almurakkaba sharra da'i idha tasarbala bilghabai fa in muzija bi'ijabin wa kufrin fadhalika idhan anawinu shaqai. Katika balaa nambari moja ni mtu kutojua na hajui kama hajui. Kama hujui vipi utajua kama hujui? Kwa hivyo mwanadamu hata ukimwona msomi vipi, Qur'ani imemponda kuwa ni mtu wa mjinga tu, ilmu aliyopewa ni ndogo sana. Tabia nyingine ya mwanadamu, ndugu yangu Muislam, ni kupenda kufurahi haraka na kuwa mwenye kupenda kujifaharisha. Qur'an nasema kumwambia Qarun pale aliposema innama utitu ala ilmin indi, Qur'an ikasema la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, katika suratul Qasas. Usifurahi sana juu ya neema za Allah, hakika Allah hapendi mwenye kufurahi sana. Furaha yenye fahari ndani yake imekusudiwa. Innahu la farihun fakhur, hakika ya mwanadamu ni mwingi wa kufurahi na mwingi wa kujifaharisha, fahari nyingi sana. Tunamaliza na tabia za mwanadamu kama zilivyokuja katika suratu Al-Fajr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. Mwanadamu ikiwa Mola wake amemtukuza amempa neema, fayaqulu rabbi akraman, anasema alhamdulillah bwana, Mungu ananipenda mimi, Mungu amenipa, Mungu amenitukuza, amenikirimu, hajaniangusha. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqan, ama kimpa mtihani na akampa kipato kidogo, qadara alayhi rizqa ay dayaqa alayhi rizqa, anasemaje? Fayaqulu rabbi ahanan, anafikia tu anasema Mwenyezi Mungu amenidhalilisha mimi, nakosa gani? Mimi nasali sala tano, wasioswali hawana shida, shida mimi tu, si ndio wanadamu tulivyo? Kumbe hajui kwamba anayepimwa ndio anayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa leo tuishie hapa. Ndugu zenu kutoka Dar es Salaam, tumechoka sana, tumetembea sana, tulikuwa Kigali takriban zaidi ya mihadhara mitano sita tumetoa katika nchi ya Rwanda, katika jiji la Kigali, na kama mnavyojua safari kwenda kurudi, tumerudi Jumamosi, tukapumzika Jumapili na Jumatatu siku mbili, na leo tumeanza muhadhara tena, na kesho tutakuwa barabara ya 13 Buyenzi, na Alhamis tutakuwa hapa Istiqama Ibadhi, ndio tutafanya kuaga, na Ijumaa tutakuwa tuna khutba, tutaelezana khutba zetu zitakuwa wapi, mimi na wenzangu ambao tumeambatana. Ndugu yenu Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdali Al-Yamani almaruf Kishki. Nimekuwa maarufu kwa jina la Kishki kwa sababu kuntu muhibban li sheikhina al-allama Faris al-Minbar wal-Kalima Abd al-Hamid ibn Abd al-Aziz Kishki. Nilipoanza da'wa mwaka 1996, alhamdulillah, nilipomaliza kuhifadhi Quran nikapenda sana nianze da'wa na mimi. Sheikh wa kwanza niliyompenda ni Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, mwanachuoni mkubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, ambaye anaongoza kwa khutba za Ijumaa mpaka hivi leo hakuna aliyeziba pengo lake. Na ajabu, alikuwa ni kipofu. Shekhe aliyekufa hali ya kuwa amesujudu. Waulizeni mashekhe wa Kimisri hao watakwambieni. Amekufa akiwa amesujudu. Aliwaita watoto wake katika mwezi wa Rajab akawaambia, Ramadhani imebaki miezi miwili, sitofunga na nyinyi, nitakufa. Wakaanza kulia, alikuwa na kensa ya damu. Kwa nini unasema hivyo? Anasema daima namuomba Mungu achukue roho yangu nikiwa na umri kama wa Mtume Muhammad. Kama Ramadhani hii nitafika, nitakuwa na miaka 64, 63 nitakuwa nimevuka.
Kwa hiyo naamini nitakufa kabla Ramadhani hii. Akawahifadhisha watoto wake Qur'ani wa kike, na amekufa ndani ya sijda ikiwa amefunga. Nilikwenda kumtembelea 96 nchini Misri, nikazuiliwa nisimuone. Kama mnavyojua Sheikh hakuwa muoga, Sheikh alikuwa ni mkali wa kusema haki. Nikaambiwa ukienda kwake utapata taabu, utaonekana ni katika wafasi wake. Kwa sababu ni mgeni nikaogopa. Mwaka wa pili 97 nikarudi tena Misri, nikasema hata nikikamatwa lazima nikamwone Sheikh Kishki, nimpe mkono, nimwambie mimi ni katika wafasi wake. Lakini nikaambiwa Sheikh amekufa katika mwezi wa Rajab. Walhamdulillah, kwa sababu yunsibunani ila Sheikhina al-Allama Abdul Hamid Kishk, walam unsab ila لاعب من أصحاب الكرة. الحمد لله. Sikuitwa Beckham, sikuitwa Ronaldinho, sikuitwa Gaucho. Ningeitwa Nurdin Gaucho ingekuwaje jamani? Si mtihani huo. Lakini nashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana Sheikh, na nikienda Misri lazima ninunue CD zake zaidi ya 80 100. Pesa zangu zote nanunua kanda zake tu. Kwa hivyo nikaanza kumwiga Sheikh. Kuntu uqallid hadha Sheikh hatta sammunani au sammaunani Nuruddin Kishki. Sio kabila yangu wala sio ukoo wangu. Asili yangu ni Yemen, katika masharifu wa Yemen. Kabila hiyo, na nafikiri wa Yemen mupo na mnajua. Lakini alhamdulillah mimi nimeipenda hii jina na naitumia, na niombeni Allah subhanahu wa ta'ala anijalie na mimi niwe kama yeye, na ikiwezekana insha Allah nife kama alivyokufa yeye, pamoja na nyinyi wote insha Allah. Tuombe sasa muadhin atupigie adhana. Nadhani baada ya hapo tena hakuna kingine na tutakuwa wenye kuswali. Au unasemaje katibu? Jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum. Ashkurukum jami'an, na kushukuruni wote ala hadhihi alfursa, kwa fursa hii. Khasa ashkur ulama al-Azhar alladhina subhanallah kullama ra'aynahum ra'aynahum mutawadhi'ina jiddan wa hum ulama. Sisi tunaona kwamba ni ulama wakubwa, mutawadhi'in, yastami'una ila shababin sighar kamithlina. In dalla ala shay'in inma yadullu ala mutawadhi'ihim. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala fima yaqumuna fihi au fima yaqumuna bihi fi mizani hasanatihim yawm alqiyamah. Na nakushukuruni wote kwa kunipa fursa hii. Insha Allah tuendelee kuwa pamoja mpaka tutakapoondoka nchini Tanzania Jumamosi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wajuzitum khaira.